Another beautiful day in the building baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi King Davo the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutokea hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina uko.
E bana, hii ni siku nyingine tena ndani ya Save Talent, channel yako pendwa, uko nami King Davo the Voice Master. Humu ndani ndo unapata mastori mbalimbali ya town, lakini pia hata habari moto moto.
Master, utakuwa nami kila siku
Ambaye anakadiriwa kuwa na familia kubwa zaidi duniani, Bwana Ziona Chana ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Chana ambaye ni mzaliwa wa jimbo la Mizoram, India, inadaiwa kuwa kufuatia kifo chake ameacha wake 38 na watoto 89 pamoja na wajukuu 36. Kifo cha Chana kinataja kuwa kimesababishwa na maradhi ya shinikizo la moyo pamoja na ugonjwa wa kisukari ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu sana. Ziona ambaye ameweka heshima kubwa nchini India, kuna wakati idadi ya watoto wake ilianza kuleta utata na ripoti zingine zikionyesha kuwa ana watoto 94 na wake 39, yani jumla ya watu 133 bila kuweka idadi ya wajukuu. Kwa siku moja familia hii wanapika kilo 80 za mchele na idadi ya watoto wake kuwa na uwezo wa kutoa wanafunzi wa madarasa mawili na timu ya mpira ya wanaume. Je, mpaka sasa kwenye ukoo wenu mko wangapi? Let me know right here on Headlines with Calypso. Make shout outs to Selector Ox on this one and my main man Sparrow.
Headlines.